Al Kheri Online TV.
Alasiri Kiganjani inaletwa kwenu na Sheikh Osman Michael na dawa yake ya Mathna wa Thulatha wa Ruba. Ni dawa inayofanya vizuri kuongeza homoni kwa kina baba na kina mama, huimarisha misuli kwa kina baba na kina mama, huimarisha kurudia tendo, pia hutibu ugumba. Wasiliana na Sheikh Osman Michael kupitia namba zinazopita hapo chini. Leo tarehe 2 Novemba 2022, Alasiri Kiganjani tumefuatilia magazeti Uhuru, Ukweli Daima, Majira, gazeti huru la kila siku, Sauti ya Watu, Tanzania Daima, Mwananchi Tanzania. Tukianza na gazeti la Uhuru, Ukweli Daima, Rais Samia afunguka mikakati nishati safi, asema hadi 2032 uwepo wake nchini utafika asilimia 80 hadi 90. Alibainisha hapo jana akifungua mjadala wa nishati safi ya kupikia. Habari kamili ukurasa wa pili. Bilioni 230 zatengwa ujenzi shule za msingi. Bunge limeelezwa katika mwaka wa fedha 2022 2023 serikali kupitia mradi wa BOOST imetenga bilioni 230. Habari kamili ukurasa wa 5. Tukiangazia katika gazeti la Majira, habari kubwa katika gazeti hili la Majira, Samia aanza vita nishati isiyofaa, aelekeza kuanzisha kikosi kazi kitakachoshughulikia nishati safi ya kupikia. Sasa aelekeza nguvu kumtua mama kuni kichwani. Habari kamili ukurasa wa 4. JWTZ yajitosa kuzima moto Kilimanjaro. Mkuu wa majeshi ya ulinzi General Jacob Mkunda ameamuru jeshi la ulinzi la wananchi Tanzania kushiriki operesheni ya kuzima moto unaoendelea kuwaka ndani ya hifadhi ya taifa Kilimanjaro. Taarifa kwa vyombo vya habari iliyotolewa jana na JWTZ ilieleza kwamba maafisa na askari wa JWTZ tayari wamewasili maeneo ya Siha Mwika mkoani Kilimanjaro tayari kuanza operesheni ya uzimaji wa moto huo. JWTZ ikishirikiana kikamilifu na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, wadau mbalimbali na wananchi ili kuhakikisha moto huo unadhibitiwa mapema kabla ya kuleta madhara makubwa katika hifadhi hiyo, alisema. Aidha, alisema JWTZ litaendelea kusaidiana na mamlaka za kiraia pale litakapohitajika. Habari kamili ukurasa wa 4.
Unaangalia Al Kheri Online TV.